Zikiwa zimesalia siku chache kuanza kwa kampeni kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, mgombea wa udiwani kata ya Chamwino kupitia Chama cha Ukombozi wa Umma Miraji Saidi leo amejitokeza na kuchukua fomu ya kuomba ridhaa kwa wananchi kuweza kupeperusha bendera ya Chama cha Ukombozi wa Umma, yani CHAUMMA, akiamini kwamba endapo atapatiwa nafasi ya kuongoza kata hiyo, basi kuna changamoto mbalimbali ambazo atakwenda kuzitatua kwa vijana ambao wanapatikana katika kata hiyo. Huyo hapa Miraji Saidi baada ya kuchukua fomu, na hiki ndicho alichokieleza.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kufanikisha kwa siku ya leo kuweza kuchukua fomu ya kugombea udiwani wa kata ya Chamwino. Kwa majina naitwa Miraji Saidi Mayungwe, ni mgombea wa kiti cha udiwani wa kata ya Chamwino. Lengo na zubuni kilichonipelekea mimi kuchukua fomu ya kugombea udiwani wa kata ya Chamwino ni kwa changamoto zinazotukuta vijana pamoja na wakina mama. Vijana tumekuwa tukitumika sana katika siasa kwa manufaa ya viongozi kujipatia wafuasi bila kujua sisi tunahitaji nini. Sisi kama vijana tuna mahitaji yetu ya msingi tunayoyahitaji. Kwanza tunahitaji ajira, pili tunahitaji vijana ambao waliojiajiri waweze kupata fursa ya serikali kuwatambua. Hili kundi la vijana wamejiajiri na mchango wao ni mkubwa katika jamii na wanahitajika wapewe sapoti. Serikali iweze kutupa sapoti. Endapo vijana tukaendelea kukaa nyuma, serikali haitotambua umuhimu wetu namna tunavyohitaji sapoti yao kama serikali. Tunahitaji mikopo ambayo itakuwa ni nafuu itakayotuwezesha kuweza kufanya biashara na si mikopo ambayo ni hatarishi ambayo inaenea mitaani. Mitandaoni kumekuwa kuna mikopo mingi sana ya kausha damu inayowasumbua vijana na wakina mama. Hilo ni lengo mojawapo lilonifanya nichukue fomu hii ya kugombea udiwani. Swala la pili ni swala la afya. Swala la pili ni swala la afya. Afya zetu sisi ni muhimu. Vituo vyetu vya afya tulivyonavyo havitoi huduma ya afya ambayo inaendana na sisi wahitaji tunayohitaji. Ya kwangu ni hayo machache.